Mimi hakuna mtu ambaye namkubali sana mdau wa soka kama Mwina Kaduguda, Simba wa Yuda, mwenyekiti wa zamani wa klabu ya Simba. Watu wengine wanaweza kawa amini au wakumbuki, kati ya moja ya wadau ambao wamewahi kujitoa kwa hali na mali kuhusiana na timu zao ni pamoja na Mwina Kaduguda, Simba wa Yuda. Huyu mzee bwana, ilifika wakati mpaka mke wake anasema sasa Simba gani hiyo ambayo inataka ikugombanishe mpaka na familia, haupati muda wa familia kwa sababu ya Simba. Ni kutokana na vile ambavyo mzee amejitoa kwa sababu ya klabu hiyo ya Simba. Nachompenda na nachofanya ni mnukuu Mwina Kaduguda ni mtu ambaye pamoja na kwamba yeye ni shabiki wa Simba, ni mwanachama wa Simba, lakini bado anaiacha akili yake ifanye kazi kwamba pamoja na ushabiki huu kwa klabu yangu ya Simba, ukweli ni upi kuhusiana na kikosi, ukweli ni upi kuhusiana na usajili ambao umefanyika. Mara nyingi amekuwa akizungumza pale ambapo anaona mambo ni mazuri anajitoa anasema, na pale mambo ambapo sio mazuri anajitoa anasema nyota huyu ni mzuri sio mzuri. Yeye hayupo kwenye upande wa mashabiki ambao wamekuwa wanasifia tu kwa sababu hawajapitia nyakati ngumu sana. Kuelekea mchezo wa kesho wa Yanga dhidi ya Simba, mimi nampa nafasi kubwa sana Yanga Afrika ya kushinda mchezo huu, na ni ushindi wa kuanzia zaidi ya bao moja. Kama Yanga Afrika ataingia kwa nidhamu katika mchezo wa kesho, nampa asilimia chache sana Simba kushinda mchezo wa kesho kutokana na vile ambavyo vikosi hivi vilivyo. Unajua tumeshatoka kwenye soka la kusema kwamba Mungu nisaidie. Hilo soka tushatoka. Mungu anakusaidia wewe na nini? Soka la sasa hivi linahitaji sana sana uwekezaji. Nimewahi kuzungumza kwamba Simba na Yanga sio timu sana za kukuza vipaji. Zinakuza. Unaweza kusema Yanga, unaweza kusema tumemkuza fulani, lakini unaweza kukuta wachezaji wanaosema wamewakuza sio wa kwao. Basi wamekuja kuonekana wakiwa Yanga Afrika, wakiwa Simba, lakini Yanga na Simba sio timu za kukuza vipaji. Walichokifanya Yanga Afrika sawa. Wenyewe wamesema sisi hiki sio chuo, sio academy tena. Sisi tunahitaji mchezaji ambaye asha prove kwamba ana uwezo. Historia yako ikubebe ulikotoka, uje ucheze Yanga Afrika, utupe mataji, utupe makombe, utupe ubingwa. Ndio kile ambacho Yanga amefanya. Ameboresha sana kikosi chake. Na ukipewa nafasi Yanga Afrika unaweza ukaipanga timu mbili za Yanga Afrika na zote zikafanya vizuri. Lakini kwa upande wa klabu ya Simba naona bado usajili wao umekuwa ni kuungaunga sana. Mimi nimeona kama wametumia kabajeti kadogo walikonako kuweza kusajili tu, imradi tu na sisi kwenye utambulisho wa Simba Day tusikose watu wa kuwatambulisha, lakini sio usajili ambao unaweza ukaipa tija Simba. Kwa status ya Simba ilikotoka, ilikopita, mafanikio yake, maumivu ya wanasimba kumaliza nafasi ya tatu msimu uliopita ilikuwa sio wa kusajili level ya nyota kadhaa ambao wamewasajili wa namna hii. Kwa mfano, umemsajili mchezaji kutoka Geita. Of course hatuwezi kumrudisha Geita, lakini natolea mfano Valentino Mashaka. Mmemtoa Geita, timu ambayo imeshuka daraja. Unafikiri Valentino kama angekuwa nyota mzuri dirisha dogo angesalia Geita Gold? Na je, mnamsajili Geita Mashaka Valentino wakati Geita imeshuka daraja? Mnafikiri huyu kuna signing fee hapa? Sijui, inaweza ikawepo, lakini unafikiri inaweza ikawa kwa kiwango hicho? Kwa hiyo mimi najaribu kukumbusha kwamba usajili wa Simba umekuwa ni kuokota okota sana, kitu ambacho mimi sijapenda kwa sababu naona kama wameikosea heshima ligi yetu. Kwa ligi yetu ilikokuwa imefika, nitamani Simba iwe strong, Yanga iwe strong, Azam iwe strong, Singida iwe strong, hata timu na daraja inayofuata pia nayo strong, kwa ajili ligi yetu endelee kuwa bora na bora na bora. Umeona usajili wa Simba huu aliofanya unaishusha hadhi ligi yetu, kwa sababu kinakwenda kuanza kesho. Simba anakula kuanzia bao hizi mbili kuendelea, lakini bado hata nafasi ya pili Simba msimu huu ni ngumu sana. Nafasi ya tatu pia ni ushindani mkubwa sana. Nafasi ya nne ndio naona Simba anaweza akachukua kwenye msimu huu. Pamoja na usajili mkubwa ambao umeufanya, bado dabi inabakia kuwa dabi, lakini tunarudi kwenye uhalisia. Yanga na kikosi imara kizuri cha kuvutia kuliko Simba. Kimahesabu Yanga Afrika mpaka sasa anaongoza bao 2-0. Ni Simba kusawazisha, ni Simba kuchomoa ikawa 2-1, ni Simba kuongeza ikawa 3-2, ni Simba kukubali iwe sare ya 2-2, au ni Yanga kuongeza ikawa 3-0 kwa mechi ya kesho. Cha kushauri mashabiki wetu waachane na masuala ya ushabiki, upende mpira, ipende timu yako ya Simba au ipende timu yako ya Yanga. Tamani kuiona Yanga ikifanya vizuri, tamani kuiona Simba ikifanya vizuri. Yaani kuipenda au kuwa shabiki wa Yanga isikufanye usione mapungufu ya Yanga Afrika Iache akili yako iwaze na endelee kujua kwamba hapa viongozi wamezingua, hapa wamefanya vizuri. Mashabiki walishangilia sana kwenye utambulisho, lakini ligi inavyokwenda kuanza tunakwenda kuona complaints kibao za mashabiki wa timu zote hizi mbili, hasa Simba, wakisema huu usajili gani, huu sio bora, huyu hadhi yake sio kucheza Simba au sio kucheza Yanga. Lakini hayo yote ni kwa sababu ninyi pia mna ushawishi uongozi kuonekana kwamba nyie sio watu wa mpira na wanaweza wakawafanya vile wanavyotaka, wanasajili wanavyotaka kwa sababu wanajua mtashangilia tu na mtasifia.